Mwanahabari wetu Sarafina Robi ambayo yuko katika eneo hilo kuweza kutuelezea ni yepi yanayojiri kuhusiana na hesabu zinazoendelea. Sarafina, kama unaweza kutupata, unaweza kutuelezea ni hali iko vipi katika ukumbi huo wa Bomas?
Naam, shukran sana Balo na Nancy kwa watazamaji wetu, pole kwa mushkilio kidogo. Hapo awali kama nilivyokuwa nimesema, ni kuwa tunakujia kwa njia moja kwa moja kabisa, mbashara kabisa kutoka kwenye ukumbi wa Bomas ambapo ni kitovu cha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambapo tunaendelea kufuatilia matokeo ambayo yanaendelea kutuma kutoka kwenye maeneo mbalimbali nchini kuhusiana na jinsi ambavyo wapiga kura waliweza kupiga kura siku ya Jumanne, na vile vile maeneo kadhaa kama vile Eldas pale Wajir waliweza kupata fursa ya kuweza kupiga kura hapo jana, kwani kuhusiana kulikuwa na shida ya usalama katika eneo hilo. Basi IEBC ikaweza kusema kuwa tume hiyo huru ya uchaguzi na mipaka ikaweza kusema kuwa basi wataweza kuahirisha uchaguzi katika eneo hilo siku ya Jumanne. Basi uchaguzi ukaweza kufanyika hapo jana, na wameweza kutujuza kuwa waliweza kukamilisha uchaguzi huo kwa njia iliyo safi kabisa, na vile vile wanaendelea sasa kusubiri tu matokeo ambayo yalitokea kutokana na uchaguzi huo uliofanyika hapo jana. Na mtazamaji, kufikia hii leo tumetoka kupata mawasiliano kutoka kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati, ambaye ametujuza kuwa wameweza kudhibitisha matokeo ya kwanza kabisa ya kirasmi ya urais ambaye ameweza kutuambia kuwa yalikuwa yanatokea katika eneo bunge la Webuye Mashariki, yani Webuye East, na ameweza kutujuza kuwa jumla ya kura ama jumla ya wasajili ya watu waliosajiliwa katika eneo bunge hilo lilikuwa takriban 48,950, alafu kura ambazo zilikuwa zinajulikana kama valid votes zilikuwa 30,491, alafu zile rejected zilikuwa 384. Na vile vile sasa tukiangazia wale wagombea wa kiti hicho cha urais, yule wa mgombea wa kiti cha urais wa mrengo wa Azimio ambaye ni Raila Odinga aliweza kujizolea kura 13,720. Yule wa Kenya Kwanza ambaye ni William Ruto aliweza kupata kura 16,412, alafu Waihiga Mwaure wa Agano Party aliweza kupata kura 110, alafu yule wa Roots Party ambaye ni Wajackoyah aliweza kupata kura 249. Labda nikirudia tu hizo nambari, hizo takwimu, ni kuwa Raila Odinga aliweza kupata kura 13,720, Ruto aliweza kupata 16,412, Waihiga Mwaure aliweza kupata kura 110, Wajackoyah aliweza kupata kura 249. Na mtazamaji, hizi tu ndizo haya tu ndio matokeo ya kwanza kabisa kutoka eneo bunge la Webuye Mashariki ambayo yameweza kuthibitishwa hapa kwenye ukumbi wa Bomas na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hapo baadaye, baada ya kuthibitisha pamoja na zile fomu ambazo zilikuwa zimetumwa kwenye mfumo wa KIEMS kit, basi wakaweza kupeana matokeo hayo kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati ambaye ameweza kutangaza. Kumbuke kuwa mwenyekiti huyo vile vile alikuwa ametujuza hapo awali kuwa yeye mwenyewe ndiye anayetakikana kutangaza kirasmi kabisa nani ameweza kushinda katika eneo bunge haswa kwenye kiti hicho cha urais. Vile vile ameweza kutujuza kuwa maeneo yote yaliweza kufanikiwa kupiga kura. Kwa hivyo hivi sasa wanachosubiri ni hawa wasimamizi wa vituo vya kupiga kura waweze kuwasili hapa kuweza kuleta fomu za 34A na vile vile fomu za 34B ambazo zitaweza kuthibitisha, na baada ya hapo basi zikaweza kutangazwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Hapo awali pia tulikuwa tumekuandalia taarifa kuhusiana na yale yote ambayo yameweza kufanyika hii leo, na taarifa hiyo ndio hii mtazamaji. Mwezi Agosti, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imeanza kupokea fomu za nambari 34A na 34B na vilevile kuziidhinisha.
This is the result for Webuye East constituency, Bungoma County. Total number of registered voters, 48,950. Total valid votes cast, 30,491. Rejected ballots, 384. Raila Odinga, 13,720.
William Ruto William Samoei, 16,412. Wahiga David Mwaure, 110. Wajackoyah George Luchiri, 249.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa shughuli ya kupiga kura hata kwenye maeneo yaliyokumbwa na changamoto za kiusalama ilikuwa na ufanisi, huku fomu nyingi za 34A zikiwa zimetumwa awali kupitia kwa mtambo wa KIEMS.
Also wish to state that the results transmission of Form 34A from the polling station is ongoing. As you can see on the screen, we are at 99.84%.
Matokeo ya maeneo yaliyotumia sajili chapa yanayohusisha vituo 84 vya kupiga kura huko Kibwezi na vituo 154 katika kaunti ya Kakamega pia yamewasilisha fomu ya 34A, huku takriban vituo viwili kutoka Malava vikitarajiwa kuweka fomu hizo kwenye tovuti ya IEBC. Huku asilimia 64 ya Wakenya wakiwa wamepiga kura, mwenyekiti wa IEBC anakariri kwamba matokeo ya uchaguzi wa urais yatatolewa katika muda wa siku 7. Sarafina Robi, Darubini.